Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.
Ujambo ndugu mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, uko nami Mr. Official P Boy, nyuma ya kamera niko na Johnson Johnson. Tuko ndani ya nchi ya Kenya katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, na leo tunakwenda kupiga story na mmoja kati ya madogo udogo tumempata tu komiti akirapua, tukasema tupige naye story mbili tatu. Mambo vipi kijana?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Dogo Rapa.
Unaitwa Dogo Rapa. Unaimba mziki gani?
Rap.
Una rap? Ah, Dogo Rapa. Kwa umri wako huu mdogo, wazazi wako hawajakataza kwamba usifanye mziki, achana na mwanamuziki?
Ah.
Wazazi wako wamekuruhusu?
Wameniruhusu.
Wewe ni wangapi kwenu? Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Ndo wa mwisho.
Wewe ndio wa mwisho. Una miaka mingapi?
Yeah. Miaka 14.
Kwa hiyo wewe ukiambiwa rap una rap.
Yeah.
Umeshawahi kuingia studio? Sogea hapo usiniogope. Umeshawahi kuingia studio?
Sijawahi.
Hujawahi kuingia studio, lakini una ndoto ya kuingia studio.
Eh.
Je, ikitokea mtu akasema kwamba Dogo Rapa nitaje nikusupport nini na nini, uko tayari?
Niko tayari.
Sasa Dogo Rapa ushatuambia kwamba una rap na nini na hatujasikia chochote kile kutoka kwako. Kwa hiyo tungetaka kwanza angalia kwa kamera, alafu pige moja kati ya mistari miwili mitatu tusikize, Dogo Rapa unaimba nini nini na nini, vitu kama na hivyo.
Yeah.
Imba twende.
Call me Dogo Rapa, mafala washa epa, mizangu niko kachopa, na kama ndo welipa. Wala panda pressure ni kama nawatisha na wataisha, mimi kama kuwatesa. Mimi mdogo pati flow mimi napiga, usienda kufunza kwa lugha, na kama ni baddest atakufunza.
Dogo Rapa. Ah, Dogo Rapa, naona kipaji chako cha kuimba ni kizuri sana, unajua kurap.
Yeah.
Je, hii mistari nani ndo anakuandikia?
Ni mimi mwenyewe.
Yaani unaandika mwenyewe na unaimba mwenyewe.
Yeah.
Kuna ngoma ngapi ambazo umeziweka ndani ambazo hata ukisema kwamba niende studio ukipige ni ngoma ngapi?
Bado hii moja.
Bado ndio moja ambao una drop iko tu akilini, anytime ukipata muda wa kusupport uingie studio utakwenda kupiga ngoma.
Yeah.
Sasa Dogo Rapa, tukiangalia umri wako ni bado ni mtoto mdogo sana, na umri wako na shule unasoma kwa darasa la ngapi?
Niko darasa la 7.
Uko class 7.
Yeah.
Ah, sasa kwa umri wako mdogo na kusoma una manageaje mziki na kusoma? Kwa nini usisubiri kwanza usome umalize shule ndio uendelee na mziki?
Naweka time ya kusoma na kuna time ya kuimba.
Kwa hiyo kuna time una set time yako, kuna time ambayo unasoma na time ambayo ya kuimba.
Eh.
Je, wazazi wako hawajawahi kukuambia kwamba Dogo Rapa, achana mambo na mziki, soma kwanza kijana wangu, sali sana, nini hawajawahi kukuambia hivyo?
Unaniambianga lakini naambia kuna time nasali, kuna time naimba na manage time.
Yaani unapanga time yako.
Yeah.
Ah, Dogo Rapa, nakumbuka umewahi kwenda Kakuma Got Talent na ukaishia tu audition. Wewe kama Dogo Rapa ulijifeel aje?
Eh.
Kwa sababu ushaingia Kakuma Got Talent unaishia tu audition na tumesikia kipaji chako hapa. Wewe ni mtoto ambao una rap vizuri, unaimba vizuri. Wewe kama ulijisikia aje kabisa?
Nijisikia vibaya sana.
Ah.
Ningepata mtu wa kunisupport ningeendelea vizuri sana.
Lakini hata sasa ukitokea mtu yoyote aka katika TV yetu Mtoto wa Neema TV akisema kwamba mimi niko tayari kumsupport udogo nini na nini, unaweza kuwa tayari kwenda ukakubali kusapotiwa, ama wazazi wako wanaweza kuwa tayari wewe kama mtoto wao ndio usapotiwe?
Ndio.
Wako tayari?
Eh.
Mzee wako kabisa atakuruhusu mtoto wake wa mwisho aende atembee tembee kama Nairobi wapi?
Sindaongea naye gisi, namwambia ndaenda kuimba lakini shule ndakuwa naendelea nayo.
Shule utakuwa unaendelea naye.
Eh.
Kwa hiyo ni msanii yupi ambaye wewe ukimuona wewe kama wewe unajisikia kuwa kama yeye wa rapa, ni msanii gani?
Nani? Nani? Nimesahau kidogo.
Umesahau kidogo. Anakaa wapi?
Eh, jina.
Anaishi wapi huyo msanii?
Naishi Nairobi.
Anaishi Nairobi. Khaligraph ama nani huyo?
Eh, Nairobi.
Khaligraph Jones.
Yeah.
Eh bwana, ukikumbuka Khaligraph Jones ni mmoja kati ya marapa ambao amezua gumzo sana siku hizi, kati ya warapa kutoka Tanzania na Kenya, na dogo anasema yeye anaweza hitaji kuwa kama rapa huyo ambaye ni Khaligraph Jones. Katika akili yako umeshakari ngoma gani ya huyu jamaa anayeitwa Khaligraph Jones?
Sijakariri sana.
Hujai kariri ngoma zake, lakini unachukuanga time sometime pia
Eh, lakini ya na
sometime pia hata kukaa chini usikize ngoma zake nini na nini.
nakuanga nasikiliza lakini bado sijakariri, lakini napendanga nizikariri afu nizishutie nazo.
Yaani unaweza penda unazipigia cover na ushoot pia video, lakini kinachokukosti tu ni uwezo tu peke yake.
Eh. Eh.
Ndugu mtazamaji, niko naye Dogo Rapa, nakwenda kupiga naye story mbili tatu. Huyu ni mtoto ambaye ana kipaji kizuri cha kuweza kurap na anapatikana hapa hapa ndani ya kambi ya wakimbizi ya Kakuma, anaitwa Dogo Rapa. Tunakwenda kusikia tena upate kwenda kupiga tena ka freestyle kingine tu ambako uko nako kichwani, Dogo Rapa, kokote tu. Piga dogo wangu.
Cool down, cool down, cool down, niko show.
Hey.
Cool down, cool down, cool down, utabo.
Hey.
Asema nigga show, mimi ndakuja nikukill, hakuna ananiweza nikiingia kwenye stage na wazima, hakuna mwenye ananiweza.
Oh.
Mimi na kill kwenye rap ninaua. Yeah, call me
Anaitwa Dogo Dogo Rapper.
Dogo Rapper.
Ulikuwa nami Mr. Official Pibo ndani ya Mtoto wa Neema TV kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma hapa nchini Kenya. Huyu ni Dogo Rapper, amekwenda kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii na anahitaji support kutoka kwa mtu yote atakayemsupport. Huyu ni Dogo ambaye ana rap vizuri sana kama ulivyokwenda kumsikiza. Neno moja ya kuweza kuambia wanaokutazama, uende waombe kitu unachokihitaji wewe kama wewe Dogo Rapper. Neno moja, angalia kamera alafu waambie neno.
Kitu tu kenye naweza ambia ni watu kunisapoti tu juu bado mimi ni msanii mwingine mdogo, lakini nikipata sapota naweza endelea kuwa mkubwa, unaona.
Kwa hiyo kuna ndoto kubwa sana kuja kuwa msanii mkubwa kama Khaligraph Jones.
Niko na hiyo ndoto.
Aya, ulikuwa nami Mr. Official Pibo ndani ya Mtoto wa Neema TV. Unatakiwa tu kwenda pale YouTube, subscribe YouTube channel yetu. Tulikuwa naye hapa Dogo Rapper na tulikwenda kupiga naye story mbili tatu ili uweze kupata update nyingi zaidi kuhusiana na dogo huyu. Hebu nenda pale YouTube, subscribe YouTube channel yetu. Nyuma yangu ya kamera niko na Mr. Johnson Johnson.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.